A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kwanza tunaomba idhini meza kuu ili tuweze kama tulivyopewa nafasi ya kusimama mbele angalau kuzungumza machache kuhusiana na shakhsia ya al-Imam al-Khomeini qaddasallahu ruha. Taban ni munasaba mkubwa kutokana na shakhsia kubwa inayozungumzwa. Ni shakhsia ya mwanamapinduzi mkubwa, si katika eneo la Asia peke yake, bali duniani kote kama ambavyo tutaashiria. Ni shakhsia ya al-Imam al-Khomeini rahmatullahi alayhi, Imam Khomeini ambaye kwa ujumla kikao hichi na muda huu ni mchache kuweza kumweleza. Kiongozi ambaye amebeba shakhsia ambayo imegawanyika katika nyanja kadhaa, na nitajaribu kuashiria kwa mukhtasari. Imam Khomeini rahmatullahi alayhi kwanza anajulikana kama alimun min ulama al-alami al-islami, ni mwanazuoni mkubwa kati ya wanazuoni wa ulimwengu wa Kiislamu. Na ukirudi ndani ya hauza ya Kishia ni marji min maraji'il Shia al-kibar, ni moja kati ya viongozi na marji na mamujtahidi wa Kishia wakubwa. Kwa hivyo tukimchukua Imam Khomeini tukamwelezea kwa upande wa nafasi ya ilmia ya kihauza, si mtu mdogo. Imam Khomeini kwa upande huo unapomwangalia, kaacha athari na mapinduzi makubwa ya kifikra ndani ya nini? Ndani ya hauza tukufu. Kwa wale mashekhe wanaofahamu na wanaofuatilia, leo kitabu cha Imam Khomeini ambacho ni Tahrirul Wasila, ambayo ni risala amalia ya Imam Khomeini katika baadhi ya hauza, imekuwa ndiyo msingi wa buhuthu kharijia wa buhuthu ulia, ndiyo msingi wa bahthi za masomo ya nini? Ya juu. Si kila mmoja anapata nafasi hii, ni yule ambaye ana sifa ya pekee katika nadharia za masuala ya nini? Ya kidini. Wa ila maraji tunao wengi, lakini hivi leo ni moja ya usul au manabi aslia lilbuhuthil kharij, kama ilivyokuwa sahibi alkifaya na wengineo. Hii ni kwa upande wa nini? Wa kielimu. Lakini upande huo huo wa kielimu, nini alichokifanya Imam Khomeini? Kahuisha fiqhi na sharia ya Kiislamu, kuionyesha kwamba fiqhi ya Kiislamu Ambapo masala zote za kisheria zimo mule, zikiwa ni nadharia za kiuchumi, ikiwa ni nadharia za kisiasa, kwamba ni fiqhi inayokwendana na maisha ya mwanadamu wa leo, ni fiqhi inayokwendana au inayoendana na maendeleo ya kidunia. Hili ndo alolifanya nani? Al-Imam Al-Khomeini rahmatullahi alayhi. Lakini akatoa mfano. Mfano aloutoa ni kusimamisha dola la Kiislamu kwa msingi wa sheria ya nini? Ya Kiislamu. Kiasi ambacho hivi leo wasomi wa kileo vyuo vikuu na wasomi wenye kufanya research katika sura ya huru wanafanya utafiti na kujua ni siri zipi zilizoifanya Imam Khomeini akafanikiwa katika kusimika dola na kuonyesha msingi na diplomasia ya kisiasa ndani ya dola ya nini? Ya Kiislamu. Hili kalifanya Khomeini, na bahthi leo zinaendelea katika mustawa wa vyuo vikuu. Leo tukirudi kwa upande wa kidiplomasia, watu wakifikiria kwamba dola la Kiislamu au kuzungumza kwamba Uislamu unaweza ukashika dola na ukaendesha mambo na nchi ikasimama, ni kwamba ni kitu muhali. Imam Khomeini akakwambia ni suala ambalo Mtume kalileta na mimi nitalisimamia. Leo Jamhuri ya Kiislamu ina miaka mingapi? Miaka 40 inakwenda na zaidi katika masuala haya. Lakini zuri zaidi ni kwamba ni dola lililojengwa katika msingi wa maarifa, msingi wa sheria. Ni sheria ya Qur'ani, ni sheria ya sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akasema ni dola ambalo nataka lije lisimamie vitu hivi vifuatavyo: haki za wananchi ndani ya nchi zao. Wananchi wana haki ya kufaidika na urithi na mali walizopewa na Mwenyezi Mungu ndani ya nini? Nchi zao. Wananchi au wanadamu wanastahiki kufaidika na vipaji vyao alivyowaumbia Mwenyezi Mungu na akawapa, lakini kwa sababu ya mipaka ima ya kinchi au ya kiuwezo wanashindwa kufanya nini? Kuifikia. Mnafikiri tunafahamu Imam Khomeini alikuwa ameishi katika utawala wa Shaha, mfalme anaitwa nini? Shaha. Bimaana alidurusu ule wadhi wa kisiasa, wadhi wa kiuchumi, wadhi na fursa za wananchi. Je, ndivyo inavyotakiwa kwenda? Uislamu unatuambia nini kuhusiana na haya? Akaja na tiba, akwambia Qur'ani. Leo hapa tumesomewa vizuri Qur'ani na wasomaji wawili. Hii ni nukta nataka niashirie. Kila mmoja aliyesoma kwa sauti tu, wote tumefanya nini? Tumevutika na maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwenye kufahamu maana pia anavutika na ile sauti na lafdhi na maana ya nini? Ya Qur'ani. Lakini niulize, nani ambaye ametufikisha katika zile maana mzuri? Kwa hiyo upande huo utakuta kuna mengi ya kuyazungumza. Ukirudi upande wa kisiasa, inajulikana Imam Khomeini alikuwa ni dhidul mustakbirin, mpaka leo yuko dhidi ya mabeberu, wanyonyaji, wakandamizaji, walaji haki za watu, wahadaifu wa katika vinara vya kisiasa. Hilo ndio suala alilosimamia nani? Upande wa vijana, leo nchi isipowathamini vijana wake, ikawapa fursa ya kimaendeleo, Ikawapa fursa ya ubunifu katika maendeleo ya nchi. Nini kinachobakia? Lakini tukakuta madola makubwa yanakuja na siasa, uhuru wa vijana waingie kwenye miziki, wawe huru kufanya wanavyotaka. Leo tukitathmini tuone vijana wetu wako wapi, na ile siasa kama Waislamu tulowekewa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani iko wapi? Kwa hiyo nakuta ni kwamba ni siasa ya kupoteza uwezo wa vijana wa kiakili na kimwili. Leo unaporudi katika Jamhuri ya Kiislamu ukataka kuangalia rika la vijana wanafanya nini, wako katika kushindana. Kushindana katika nini? Kuonyesha vipaji vyao vya kiakili, uwezo wao wa kimwili, kwa ajili ya kuihudumia nini? Nchi yao, kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu. Ni mengi ya kuyazungumza, lakini Imam Khomeini alichokifanya, kwa sababu yeye ni kama nilivyosema ni alimu dini, alichokiona ni kwamba Mwenyezi Mungu laqad karramna bani Adam, akasoma ulimwengu wa leo, teknolojia zipo, mwanadamu je, ile karama alopewa na Mwenyezi Mungu huko hapa tulipo na huko tunakoelekea, ile karama ipo? Ile karama ipo? Ule uhalisia karama. Leo mashekhe wamezungumza hapa, shekhe wetu Sheikh Jalala alotangulia, msingi wa Qur'ani katika suala la taayushi kati ya wanadamu, kuishi kwa pamoja, msingi wa Qur'ani uko vipi? Wamezungumza. Imam Khomeini katika uwanja pia wa siasa akaja na hii nadharia kwamba wengine husema siasa ni mchezo mchafu, lakini Imam Khomeini anakuambia siasa sio mchezo mchafu. Labda tuchukue zile siasa za wale wananadharia wenye mitazamo michafu kutaka kufaidika na siasa, lakini siasa ina maana ni kuwahudumia watu kwa misingi iliyokuwa bora, kusimamia haki ili watu wote wafanye nini? Wafaidike. Siasa ni kumsaidia mwananchi afanye nini? Sio adidimie kimwili, kimawazo, kimaendeleo, la, bali hata kiroho ni kumjali, kumwekea mazingira huyu mwananchi ili siku hadi siku apevuke kiakili, kimwili, lakini hata ujenzi wa kiroho ufanye nini? Ukamilike. Hayo ndio aliyoyafanya al-Imam Khomeini. Kwa hiyo tukirudi nyuma, ni shakhsia kubwa Imam Khomeini. Ukimleta katika elimu ya dini yupo, katika falsafa yupo, na elimu zingine kama tulivyoeleza, na muda ni mchache, lakini tutoshe kwamba ili tuweze kufaidika basi na kiongozi huyu, kwa sababu kwanza hakulingania tu suala la Irani, ni kwamba ni vijana wote wa dunia nzima, ni akina mama wote dunia nzima. Kwa mfano unasema kipindi wa Palestina, na leo nafikiri ni suala linafahamika, mtu wa kwanza aliyesimama kishujaa kuungana na Wapalestina dhidi ya uvamizi na kutangaza kwa kiwango cha dola na serikali kwamba tutakuwa pamoja na wanyonge wa Palestina alikuwa ni Imamu Khomeini rahmatullahi alayhi, katika nchi za Kiislamu, katika nchi za Kiislamu. Sasa ni mengi na anastahili, lakini uzuri ina maana inabidi, kwa sababu ni mwanafikra. Leo unapomweka katika saha ya kielimu unamkuta anafiti, katika saha ya tajdidi katika fikra unakuta anafanya nini? Anafiti. Kwa hiyo ni mahala petu kumsoma, Imam Khomeini, kusoma fikra ya Imam Khomeini na kusoma mitazamo ya nani? Ya Imam Khomeini rahmatullahi alayhi.